Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu za aina mbalimbali. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea sehemu ya tano katika ulumul Qur'ani na hasa katika kipengele cha al-mantuq. Tumesoma vipengele vinne vilivyopita, kwa maana tulianza kutazama kipengele cha kwanza annas, annasu, nasu ambaye tukasema wa huwa alladhi yufidu binafsihi ma'nan sariha. Hii tulisoma tukaona nasi namna ilivyo kwa mujibu wa watu wa fani ya ulumul Quran biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tukaja kuiona sehemu ya pili ambayo ni adh-dhahir. Linakuja neno lina maana mbili. Maana ya kwanza inakuwa yasbiqu ila alfahmi, ni nyepesi zaidi kufahamika kwa haraka, na maana ya pili inakuwa ni ngumu kufahamika kwa haraka. Kwa hiyo hii ikaitwa adh-dhahir kwa sababu siku zote huwa inachukua maana iliyo dhahiri katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini sehemu ya tatu tukaiona almuawwalu, kwa maana maneno ambayo yanatakiwa yatafsirike ili ipatikane maana halisi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, tafsiri ya neno kwa neno tukasema na uwakunjulie wazazi wako bawa la udhalili kutokana na huruma. Sio maana iliyokusudiwa, bali almuawwal ndiyo maana iliyokusudiwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa haitakiwi kufasirika katika mfumo wa arrajihi, bali panatakiwa pafasirike katika mfumo wa almarjuh biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunakwenda sawa hapo.
Naam, naam.
Sehemu ya nne tuliyoiona ilikuwa ni al-iqtida. Al-iqtidau maana yake ni kuzidisha neno kwa ajili ya kupata maana halisi, kama tulivyoona katika darsa iliyopita. Allah anasema hurrimat alaikum wata'u ummahatikum, maana yake mmeharamishiwa kuwaingilia mama zenu. Ni haramu watu kuwaingilia mama zao, lakini neno la kuingilia pale halipo, imekuja tu hurrimat alaikum ummahatikum, sawa. Ikaondolewa mudhafu ikawekwa mudhafun ilaihi, sehemu palipotakiwa kukaa mudhafu katika mazingira kama haya. Hii kwa mujibu wa watu ya ilmu ya Qur'ani wanaita nini? Al-iqtida. Na leo sasa tutamaliza sehemu ya tano katika mantuq al-ishara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakati tunayaona haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupende kuwafahamisha tu ndugu zetu ambao wametufuatilia sana katika darsa zetu mashallah, na wanapongeza juhudi tunazozifanya, na sisi tunawaambia Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini wapo wale ambao fanya zuri utakaofanya zuri kwao haliwezi kuwa zuri hata siku moja. Wapo watu wa namna hiyo.
Yaani wewe ukifanya jambo zuri litakavyokuwa zuri kwake haliwezi kuwa zuri hata siku hii, hata siku moja. Mazuri anayo yeye tu, mabaya yapo kwa wenzake. Hii ni hatari sana. Watu wa namna hii hawakosekani. Na ukimwona mtu wa namna hii ana hasadi, umemzidi, ndio maana anakuwa katika mazingira kama haya. Hawakawii kusema makhurafi wale, masufi wale, si ndio maneno yao? Hasadi zimewajaa. Ukimwona mtu wa namna hiyo jua hasadi huyo. Na unaposema masufi ni mapunda, basi kadhalika mawahabi vile vile ni Mayahudi. Sawa? Ukisikia si wanasema masufi ni mapunda wa kishia, si ndio maneno yao wanasema? Basi kadhalika mawahabi ni manguruwe wa Mayahudi katika mazingira kama haya. Ndivyo jinsi ilivyo. Ukitukana wa mtu na wako atafanyaje? Ndiyo mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa mazingira haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah atujalie kila lenye kheri. Ukiona zuri kwa mwenzako sifia, pongeza. Ndio Uislamu ulivyo. Sio mazuri uwe nayo wewe tu, we nani? Maana kuna watu humu duniani waishajipatiki kwamba wao ni watu wa peponi, wako humu duniani, yaani kama vile wamebashiriwa pepo na Mtume. Wewe Mzee Rama ananielewa? Kuna watu wako hivyo, yaani yeye akitembea hapa duniani wa peponi ni yeye, wengine wote motoni. Yaani ufunguo za pepo kashika yeye na ufunguo za moto anazo yeye. Kwamba akiamua yeye anakupeleka motoni, akiamua yeye anaingia mwenyewe peponi. Wewe ulishaona wapi vitu vya namna hii? Si hatari? Sasa yani wewe ukijiona tupo katika namna hiyo, basi jua sasa wewe ni Myahudi na wala hauishi katika dini tukufu ya Kiislamu. Mtume mwenyewe aliulizwa, je, itakuwaje kuhusiana na swala la pepo? Akasema kwa kweli sijui. Hata wewe mtume akasema kwa kweli sijui Mwenyezi Mungu atanifanyia nini. Wewe hapa unajua sasa mimi ndo mtu wa sunna, mimi ndo mtu wa peponi. Nani kakwambia maneno hayo? Nani kakwambia maneno hayo? Uislamu gani huo? Mzee Lila, kuna watu wako hivyo ujue. Ndio. Yaani yeye yuko duniani kashaingia peponi. Waliobashiriwa pepo ni watu 10 tu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, kwa masahaba zake, ingawa wapo wengine pia, lakini katika masahaba zake ni wangapi? Sasa ukiona kuna mtu yuko Tanzania au yuko Uturuki, yupo Saudia au yuko wapi, yeye ndio mtu wa peponi, wengine watu wa motoni. Yahudi hilo. Hilo ni nani? Yahudi hilo. Kwa sababu sote tunatarajia rehma kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndugu yangu Bwana Moha, nafikiri lazima uwe makini. Katika darasa iliyopita una comment utumbo kabisa na utopolo. Yaani utumbo ana comment eti sasa mnateteaje ushirikina? Jamani, hii darasa zina ushirikina hizi. Aisee jamaa, mawahabi wanauelewa mbovu jamani, sijawahi kuona watu wenye uelewa mbaya na mbovu kama hawa jamaa. Wewe utaona tu comment zitazokuja hapa ndio utabaini kama watu vipi, kinachoongelewa kitu kingine, yeye anachokuja comment kitu kingine. Ndio uelewa wao ulivyo ujue. Na ndio maana duniani sasa hivi kelele ni nyingi, matatizo ni mengi, mizozo haishi kila namna kwa sababu ya uelewa mbovu wa kiasi hiki. Tunasoma al-ishara, anakuja mtu ana comment vitu ambavyo hata vieleweki kavitoa wapi. Darasa letu halijaongelea hayo, wewe una comment utopolo na utumbo. Wallahi ni hatari sana. Allah atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika sehemu ya 5 katika al-mantuq. Tunaposema al-mantuq wal-mafhum, kikanuni tunasema yuqaddamu al-mantuq min al-mafhum. Siku zote inatanguliwa kwanza mantuq, matamko ndio yanafanyaje? Yanatangulia, alafu mafuhumu, uelewa au ufahamu unakuja baada ya matamko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Almantuq wa huwa madalla alayhi al-lafdhu fi mahalli an-nutqi. Almantuq ni nini? Ni ile ambayo limejulisha juu yake tamko, fi mahalli an-nutqi, katika sehemu panapotamkwa au katika sehemu ya tamko. Ai, maana yake anna dalalatahu takunu min maddati alhuruf, ya kwamba dalili zake zinakuja kutokana na kushikamana kwa harufi allati yuntaqu biha, harufi ambazo zinazotamkiwa kwa hilo tamko lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walmantuqu yashmulu khamsata anwa, na hii mantuqu imegawanywa katika sehemu ngapi? Tano, kwa mujibu wa watu wa ilmu ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya kwanza an-nas, kama tulivyoisoma.
Sehemu ya pili aldhahir kama tulivyoisoma. Sehemu ya tatu almuawwal kama tulivyoisoma. Sehemu ya nne aliqtida kama tulivyoisoma, na sehemu ya tano alishara, kwa maana alama au ishara. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo kuna wakati mamtuku inawezekana ikawa ni ishara tu, kwa maana matamko ikawa ni ishara, ishara ikawa inatosha kuwa mamtuku. Tunakwenda sawa? Ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aya, al-ishara, hii ishara ni nini? Wayufahamu min qawlihi ta'ala, na inawezekana kufahamika ishara kupitia kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mfano Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa'fa ankum falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Allah anasema uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, arrafathu ila nisaikum, kukutana au kuwaingilia wake zenu. Mwezi wa Ramadhani usiku wake, piga mzigo kama kawaida, wala usiwe na wasiwasi ukasema labda saumu itaharibika. Safi kabisa mzee Zungu, tuko sawa hapo. Hii ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa siku wa funga, basi arrafathu ila nisaikum, kuwaingilia wake zenu. Tunakwenda sawa? Sasa tukija katika mafuhumu, tukianza katika darasa la mafuhumu, hapa utakuta kuna vitu vinavyoitwa mafuhumu almukhalafa. Mafuhumu almukhalafa ni nini? Maana yake mmeharamishiwa kukutana katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, kukutana na wake zenu. Ikiwa usiku tumehalalishiwa, maana yake mchana tumeharamishiwa. Hii ndio inaitwa mafuhumu almukhalafa. Tunakwenda sawa? Allah ajalie kila lenye kheri. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema usiku wa mwezi wa Ramadhani tumepewa ruhusa, tunaweza kuitumia ruhusa hiyo tukaenjoy, tukapata raha na maladha ya hali ya aina kadha. Anasema hunna libasun lakum, hao wanawake wake zenu ni vazi kwenu. Ni nini? Kinaya hiyo, ujue hii ni kinaya, sawa? Kinaya manake neno la fumbo, wao ni vazi lenu, sawa. Lakini kadhalika wa antum libasun lahun, na nyinyi pia ni vazi lao. Kwa nini vazi? Vazi linakuja, vazi maana yake ni stara, ni kitu kinachostiri mwili. Kwa hiyo wewe ukiwa naye utastiri mwili wako usiende kuonekana na mtu mwingine huko nje, na yeye akiwa na wewe atastiri mwili wake usiende kuonekana na mtu mwingine huko. Kwa hiyo stara imepatikana, ndio Mwenyezi Mungu akatumia kinaya kama ni vazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mtu yeye anaye mume alafu bado anarukaruka huko mitaani, huyu hana sehemu za siri na hana stara, huyu ni muhuni tu. Na ukimwona mume pia anaye mke bado anarukaruka huko nje, huyu hana stara, huyu ni muhuni tu wa kawaida katika mazingira kama haya, sawa. Lakini ili awe ni stara, lazima mke awe vazi na mume awe vazi. Vazi manake lina stiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unatoka toka nje hauna sehemu za siri, za dhahiri tu, kila mtu anazijua zilivyo. Sasa una siri gani? Si za dhahiri tu hizo. Allah tunusuru. Allah anasema alima Allahu annakum kuntum takhtanun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua Ya kwamba mlikuwa mnapata tabu sana unapofika usiku wa mwezi wa Ramadhani, mtu anatengana kabisa na mkewe, anakwenda kulala mbali kwa kuogopa labda. Mungu anajua watu mlikuwa mnapata tabu. Sa tena takhtanuna anfusakum, zikiwa zinapata tabu nafsi zenu. Fataba alaikum, Allah amewapeni ruhusa. Hii taba manake ni kupewa ruhusa, sio kwa kusameheni. Yani taba alaikum, Allah amekupeni ruhusa, tumieni ruhusa hiyo, pigeni mzigo kisawasawa, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena waafa ankum, na Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni yani amekusameheni, ndio maana yake. Alafwa maana yake ni kukusameheni, maana yake kukupeni fursa ya nyinyi kutumia na kuenjoy vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Aya anasema falana, kuanzia sasa, bashiruhunna, kutaneni nao vizuri kabisa katika kila aina zilizokubalika kisheria. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mfate katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishieni. Lakini wakulu, na ndani ya usiku huo wa mwezi wa Ramadhani kuleni, washrabu, na mnywe, hatta yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr, mpaka ukudhihirikieni kwenu nyinyi zile alama nyeupe kutokana na alama nyeusi zinazojulisha ya kwamba sasa hivi umeingia wakati wa alfajiri. Kwa sababu wakati wa alfajiri, wakati kiza kinaanza, yani dunia inaanza kutafuta mwangaza, huwa inakuja alama, mawingu yanatengeneza rangi nyeupe. Ile rangi nyeupe ndio inaitwa khaytul aswad, yani kama rangi nyeupe min alkhaytul abyad, ile rangi nyeupe min alkhaytul aswad, kutoka katika ile rangi nyeusi ya kiza cha usiku. Hapo sasa ikishafika wakati huo ndio muache kula na muache kupiga mzigo. Unaweza ukala kuanzia baada ya maghribi pale, kula chakula chochote kilicho halali na mkeo, piga mzigo kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka ukishaona tu khaytul abyad, basi hapo ndio mwisho wa ruhusa yenyewe katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, baada ya aya hii sasa nini tunachojifunza kupitia al-ishara kwa mujibu wa watu wa ulumul Quran? Watu hao wanasema fa inna hadha, hakika haya maelezo yaliyoelezwa katika aya hii yadullu ala sihhati saum, yanajulisha kuswihi kwa nini? Kwa saumu, mimman asbaha junuban, kwa yoyote yule ambaye atakayeamka hali ya kuwa analo janaba. Tunakwenda sawa? Ulilala usiku, ukala mzigo, usingizi ukakupitia, ukaamka kumekucha kabisa saa 3 saa 4, saumu haina shida, iko safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hayo unayapata wapi? Hii ni al-ishara, manake aya hii inatoa dalili kwamba hilo halina shida, kwa sababu tumehalalishiwa kuwaingilia wake zetu usiku wa Ramadhani. Maanake ni dalili hata mtu akiamka na janaba haiharibu swaumu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Liannahu yabihu alwata'u ila tulu'i alfajri, kwa sababu ishara za aya, dalili ishara zinaonyesha uhalali wa kuwaingilia wake zetu ila tulu'i alfajri, mpaka muda wa kuchomoza alfajiri, fi shahr Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ma adamu ittisai alwaqti lilghusli, na pia aya haikuweka wakati kwamba huu ni wakati fulani wa kuishia hapo uoge. Haikuweka wakati wa kuoga. Kwa hali ya namna hii, ndio hii inaitwa almantuqu lilishara, manake ni matamko ya ishara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Wa hadha yastalzimu alisbahu ala janabatin ma'a sihhati sawm, na kwa hali hii sasa inalazimika kwa yoyote ambaye ameamka asubuhi akiwa na janaba ya kwamba kwake saumu yake imesihi na wala haina shida katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illallah.
la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Hata kama hujaoga saumu iko freshi tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha baada hapo oga sasa mwili uwe safi, kwa sababu kuna swala itatakiwa uswali. Utaswalije na janaba? Ndio inabidi uoge sasa ili ufanye swala, ufanye na mambo mengine katika masala ya kiibadati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo kama utaulizwa ndani ya Qur'an Wapi mahala paliposema ndani ya Qur'ani ni halali, yani saumu ya mtu ambaye ameamka hali ya kuwa ana janaba itakuwa sawa? Ni aya gani imetaja maneno haya? Huwezi kuipata, lakini utaipata kwa ulumu al-Qur'an, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa al-mantuqu bil ishara, kwa maana mantuqu ambayo inaonyesha ishara. Ikiwa tumehalalishiwa kuwaingilia wake zetu, basi kadhalika vile vile ni halali vile vile kuendelea na saumu hata kama tumeamka hali ya kuwa tuna janaba. Hii inaitwa al-ishara min ulumi al-Qur'ani, ni ishara katika ilmu za Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapotoa aya au hadithi au maneno ya wana wa vioni, lazima kwanza uyatazame hayo maneno yamekaa katika utaratibu gani, almantuq au ni almafhumu. Kama ni almantuqu, basi ni mantuku katika grupu gani, na kama ni mafuhumu, ni mafuhumu katika grupu gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa mnanielewa vizuri eh? Inshallah darasa letu litakalokuja tutaendelea sana mafuhumu, tutaanza kuzitazama mafuhumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndugu zangu, hizi ndio mantuqu. Yuqaddamu almantuqi, yani yuqaddamu almantuqu min almafhumi. Sawa, inatangulizwa siku zote mantuku kwanza, alafu kisha baadaye ndio inakuja mafuhumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Ndugu zangu, tetoshekeni sana na kufuatilia darasa. Lau kama duniani watu wangekuwa wanajua kwamba ikhtilafu lazima ziwe zipo na watu wakaheshimiana katika zile ikhtilafu zao, heshima ingekuwa kubwa sana, Uislamu tungepiga hatua. Lakini bahati mbaya kwa sasa ni kwamba mtu yeye anaona pale katika ikhtilafu yake alipokaa yeye ndo kakaa katika mlango wa pepo, na ile ikhtilafu ambayo walokaa wenzake kakaa motoni, yeye ndo yuko sawa sawa. Yani sijui hata hii ilmu ya ghaibu ameitoa wapi watu wa namna hii hawa eh? Wewe iwe kwamba ulipokaa wewe ndo peponi, walipokaa wenzako motoni, lakini kinachopelekea hivyo ni ufahamu tu, kwa sababu hakuna Muislamu yote anayekataa aya hata moja katika Qur'ani. Yupo? Kuna Muislamu gani anakataa hadithi ya Bwana Mtume? Yupo? Hakuna. Lakini tunakuja kukataana ni wapi? Kwenye ufahamu. Wewe umefahamu aya hivi, wengine wakaifahamu kwa mtindo Mungu. Sasa wewe unataka kulazimisha ule ufahamu wako ndio ufahamu wa Mungu na ufahamu wa Mtume. Ah, jamani, hii imekuwaje? Basi tuna manabii wengi sana humu, na bahati mbaya zaidi sasa hivi kuna baadhi ya wanavyuoni shekhe, hao ni maasumun, wamehifadhika, hawana madhambi, hawana makosa, ila wao sasa kuwataja na kuwataki kuwashambulia wanachuoni wa watu wengine sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu hao sio maasumini. Ukimwona mtu yani yeye anavyowatetea mashehe wake, wanavyuoni wake, kama vile utasema ni manabii fulani hivi, ni hatari sana. Na wakati huo anavyowakanyaga na kuwatukana na kuwadhalilisha wanavyuoni wa wenzake kama ni wahuni fulani tu hivi. Subhanallah. Huko kwa Mwenyezi Mungu kuna kazi. Ogopa sana kujiingiza katika vyeo vya watu, ogopa sana kujiingiza katika kuwahusudu watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeelewa hivi, mwingine kaelewa vingine. Yaani kama vile kuna watu washapewa hati miliki ya elimu wanayo wao, wengine hawana. Aya gani hiyo? Hii ni bid'atun dalala. Ukijiona wewe umejipa hati miliki ya elimu ni bid'a, na wala haikuwepo wakati wa Mtume na haipo tena. Bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar. Allah tunusuru na atulinde. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Kwa ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu ni kwa ajili ya kutaraji radhi zako kwa hurma na utukufu wako ya Allah, tunakuomba Mola wetu jaalia kheri, salama, amani na mafanikio biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.